Mwana Has_Billion DiamondPlatnumz kama kawaida yake ameendelea kushika hatamu ya kuwa mwanamuziki wa kwanza kutazamwa zaidi kwa mwaka 2022, wakati anayemfuatia amempiga bao la kutosha. Lakini pia HBTV tunashukuru sana Watanzania kwa sababu mmedufanya kuishika nafasi ya 9 Tanzania kwenye chaneli zote unazozifahamu wewe. Na DiamondPlatnumz pia ameipost kwenye akaunti yake ya Instagram kama sehemu mojawapo ya pongezi, wakati nafasi ya kwanza ikishikwa na Wasafi, nafasi ya pili ikishikwa na Millard Ayo, nafasi ya tatu ikishikwa pia na Global TV na kufuatia media zingine. Then HBTV tukakaa nafasi ya 9 kwenye top 10 ya chaneli kubwa zinazofuatiliwa zaidi Tanzania. Much love to you. Lakini pia asante kwa kuendelea kwa sehemu ya Has_Billion. Na moja ya story ambayo inabidi ni kuinform tu ni kwamba Tanzania, msanii pekee ambaye amefanikiwa kuweza kuwa na watazamaji wengi kuliko yeyote ni Diamond kwa kuwa na watazamaji wapatao milioni 53. Anayefuata ni Harmonize, anayefuata pia ni Rayvanny na then wanafuatia wengine. Endelea kuwa sehemu ya Has_Billion, lakini naomba
Usifanye mchezo.
Si Esma, si Momo, si nani.
nikuunganishe na hii hapa.
Nakwambia hivi, sisi tuna midomo, tuna gubu, tunaongoza kuwafukuza watu ndani ya nyumba, lakini tumetulia, tumeshikwa.
Ila sasa hivi
Kama ni mganga wake mzuri tena amjengee na nyumba. Binti mjengee na nyumba wake, tunajijua. Tunakusubiri utelaze tu tupate sababu, lakini kwa hili mwa, karibu. Karibu. Maana jana nilibahatika kwenda pale ndani, sasa hivi kuna vikao. Vikao vinaendelea. Watu wengi wanasema Diamond kaoa. Diamond bado hajaoa. Sema kwa sababu tutaka tuoe mwezi wa Ramadhani, familia. Diamond ndio yake ya kwanza. Huyu binti ndio ndoa yake ya kwanza. Kwa nini tu kuna makando makando? Kwa nini tufiche? Tunaficha kitu gani?
0 kilomita.
Mtoto mbichi.
Namba hazijasoma kabisa.
Mtoto hajaguswa.
Hata
Sijui unanielewa? Mtoto hajaguswa.
sawa sawa.
Mama kifua kipo hivi. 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 So hano. Kinamwita mzee. Kam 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 muda wote. Anachelewa kufika kazini. Anachelewa kufika kazini. Vikao ni vingi. Sisi wenyewe sasa hivi tupo katika, yani hatuchelewi. Kama sio Idi 3, Idi 4. Yani shughuli. Na kuibia siri, shughuli inaenda kufanyika uwanjani. Sio concert. Shughuli inaenda kufanyika uwanjani kwa sababu wageni wanatoka nje ya nchi, wasanii wenzake anawaalika. Yani ni shughuli kubwa kwa kifupi. Alafu binti sio binti maarufu. Sio maarufu mmemzoea. Hatutaki mbambamba.
Tumeambiwa sio A wala sio Z, lakini Mwijaku ametuambia ni Laura, ndio tunapata tabu sasa kwa Morogoro, Mpogoro.
Wewe achana naye yule shangingi wa Kipogolo. Mwijaku shangingi wa Kipogolo. Kashalipo na ulaula sijui laula sijui nani simple kashalipo. Wewe mtu mwenzenu nyie, alafu nyie jamani ndio kuja kufanya watu promotion bila kujijua. Mwijaku akishalipwaga anakuja anafanya interview anatia maboya tu kashavuta hela yule unajua pesa mbele. Sasa leo namwambia asipate shida. Kumbe akoto anayataka. Tumejaa.
Apige simu aulize.
Apige simu aulize, sio analopoka, aje aulize. Yule Mwijaku kalipo na bosi wake sijui Laula sijui vitu gani anajua mwenyewe. Hataka kumfahamu kalipo. Mwijaku mtu wa Morogoro, sio hata Kigoma sio kwao. Ni kwao Morogoro. Kabisa mzaliwa wa Morogoro, baba na mama yake mzazi. Nakupa za ndani kwao Morogoro. Kwa kwambia mtu wa Morogoro usishangae. Wapuuzi wenzie. Huyu ni mtoto wa Kingazija. Bibi harusi ni mtoto wa Kingazija. Unawajua watu wa Ngazija ni watu wapi wewe? Zanzibar kama unaenda Pemba Pemba ndani huko nda kutokea ni Komoro, Morocco, Komoro, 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 Komoro ni Mkomoro, toa Mpemba, Komoro. Umeelewa vizuri? Ni Mkomoro afu kachanganya na Mrangi. Mtoto mrefu, shingo ndefu, pua yake kisomari, anakomwe sema tu hapo tu, lakini komo lile tutaliziba na wigi. Less wigi hapo, mais wigi Rihanna. Sio mbaya sana. Ana jicho la kudondoka, mguu wake kama Elizabeth Michael. Shughuli imeisha.
Sema unawamudu hata ile komo sidhani kama itakuwa shida.
Mimi ndio chawa wake, nishamwambia mimi ndio chawa. Unaniambia nini nikuelewe? Yani nimwambia hivi, nipo kwa ajili yako. Wewe hujui mitandao ya kijamii, nipo kwa ajili yako binti, tulia. Mtoto bikra. Uanze kumzoza bikra. Nani kasema? Subutu. We!
Mnakula mnapikiwa vizuri zaidi.
Mtoto mpaka sasa hivi kwanza kupika anajua.
Swala la kupika 100% nimempitisha. Jana nimefika pale nimetaka kuanza unajua bwana, ukitaka kuongea kwa mtu ambaye umfahamu, mpe umbea wa nyuma. Wewe unamjua huyu bwana? Huyu bwana huyu. Huyu bwana unayemuona hapo, usikiteleza tu kwa kuacha, ana kasumba mbaya. Huyu bwana mwenzio hajatulia. Huyu bwana mimi nakuibia wewe siri. Kwanza ma ex wake nilivyoanza tu kumsema sijui Hamisa Mobeto, sijui Zari, sijui nani, nilivyoanza akaniambia Juma stop. Mimi nakupenda wewe, shemeji yangu, mtu wangu wa karibu, basi wewe usimuongelee mtu mwingine. Jana hiyo.
Hiyo ni jana.
Afu kwanza niangalia usoni yuko hivi. Juma bwana acha, usiongelee hao. Wale ni wazazi, mitandao vitu vinabaki, alafu wale watoto watakuja kwangu, mimi ni mama yao, lazima nitakaa nao, kwa hiyo usiwaongelee vibaya, tupige story nyingine. Akasema la, limenishuka. Limenishuka, niache kuzungumza basi, nikaanza kujichekesha chekesha, rafiki mwalimu mgeni pale, nimejichekesha chekesha kasahau, maisha mengine yameendelea. Ni mtoto mwenye hekima, ustaarabu. Angekuwa mtoto mwingine wa kike, niambie shoga yangu, lete mambo. Hapo hapo ananirekodi, anamtumia bwana. Nishazirika, nishali kurekodiwa mimi na Esma ndugu yangu, sikutajii wapi. Esma alidondoka akaenda kwa drip. Alimrudisha sehemu, bwana kumrudisha sehemu, yule bwana akamtumia message. Asante, sauti yako hiyo hapo, asante kwa kunirudisha. We, Enza Masepetu nakupa hiyo za ndani kabisa. Anamwadisia Wema kuhusu bwana mkubwa. Wema kumbe anamrekodi afu kamtumia yule bwana. Mimi na wewe basi, kumbe muoni, umerudia nani? Ah, bwana mkubwa akamrudishia Esma, Esma chini.
Kazimia.
Pwa.
Tafuta maji ya kwako.
Sasa ajirudie tena. Tumejifunza kutokana na kosa. Kwa hiyo tunaoa.
Ulikuwa unahisi ni Zuchu kutokana na kuhisiwa kuwa kwenye mahusiano na bosi wake kwamba ndiye ambaye anaolewa.
Hamna. Hajasema
Sasa wanasema ataiweka wapi sura yake?
nani Zuchu? Mwambieni, mwambieni mali yako shaliwa. Hamna. Zuchu kwani mpenzi wake? Zuchu sio mpenzi wake. Zuchu sio mpenzi wake. Alafu wengi wafahamu.
Kwa moyo wake umesema.
Zuchu kwa promotion ya wimbo wao ule. Si niliwaambia mimi jamani. Tatizo lenu nyinyi mnasikiliza watu, mnawauliza watu ambao hawana habari zetu. Baada ya kutuuliza sisi wenye habari zao, habari zetu. Ndio mnapofeli. Kila mtu anawalisha matango poli, mnatulia. Tuulizeni wenye habari zetu, tuwaambieni. Ni sawa sawa leo hii watu wanauliza habari kwa mtu ambaye hampendi. Leo hii mimi sikupendi wewe. Yule nani aje kuniulizia habari zako? Mimi nitakusifia wewe? Nitakusiliba vibaya mno. Kwa hiyo niulizeni mwenyewe mhusika nikupe jibu. Ilikuwa promotion ndugu zangu. Jimbo ndio hilo lishaingia, mwali waliwa, hakuna mwambieni mwambieni, wala nyumba ndogo wala nyumba kubwa. Mwenye nyumba ndo kashaingia. Kilemba vizuri. Mtoto wako mole, mtoto mbichi, mtoto bikila.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,